Jinsi ya kupunguza tabia yako ya wivu uliopitiliza katika ndoa yako. Siku zote wivu ni kama ugonjwa na upendo ni hali yako ya kiafya. Akili ambayo haijakomaa na isiyojua nini maana ya mapenzi mara nyingi humkosea mwingine na kuzani kuwa pendo ukiwa mkubwa zaidi. Ndio wivu unavyozidi kuongezeka. Katika maisha ya ndoa, usipojua kucontrol wivu wako kwa kuzani ni upendo, kuna wakati utamnyima uhuru umpendaye na utaonekana kuwa msumbufu na ni kikwazo kwake. Basi hapa zifuatazo ni hatua zitakazokusaidia kupunguza tabia yako ya wivu ili isionekane kuwa kikwazo au usumbufu kwa mwenzi wako. Hatua ya kwanza, kiri na ukubali ukweli kwamba hisia zako za wivu hazipendi na zimekuwa kikwazo na tishio katika mahusiano yako. Hatua ya pili, orodhesha kwenye karatasi yako au notebook yako maneno yote yanayoibua hisia zako za wivu kwa umpendaye. Hii itakusaidia kutambua vyanzo vinavyoibua hisia zako na wivu kwa umpendao. Yaani wewe unachotakiwa kukifanya hapo, kama unaona kwamba kuna 1, 2, 3 hivi vitu kwako ni vibaya, basi viandike kwenye karatasi yako, enzeni uvikumbuke na uangalie kwamba vitu hivi nikivifanya kwangu itakuwa ni vitu vibaya na ndivyo vinanisababishia mimi wivu. Kwa mfano, ukipona labda unaona mpenzi wako anapenda kukaa sana na jinsia tofauti, basi mwelekeze kwamba hii sehemu mimi huwa sipendi. Hatua ya tatu, andika suluhisho unaloweza kulifanyia kazi unaohisi linaweza kukufanya ujisikie salama na linaonekana na orodha yako uliyoiandika katika hatua za namba 2 hupo nyuma tulizopita. Hatua ya 4, tafakari kwa kina kwa kuchimba ndani ya moyo wako ili ugundue sababu kuu zinazoibua wivu wako unaonekana kupitiliza na kuwa tishio na kikwazo kwa umpendaye. Hatua ya 5, zungumza na umpendaye kuhusu hili swala lako la wivu. Mjulishe jinsi gani linakusumbua. Tumia orodha yako katika hatua namba 2. Hii itamsaidia umpendaye kujua ni mambo gani huyapendi au hupendi ayafanye. Hatua ya 6, fanya mazoezi ya kimwili na kiakili kwa kusoma vitabu vya michezo inayotafakarisha, yani kitabu ambacho kinaweza ukasoma ikakupa tafakari, au tenga muda kutafakari ukiwa peke yako katika maeneo tulivu kabisa. Kufanya hivyo kunanufaisha akili yako kuwa makini na mawazo yako. Kwa njia hii inafanya kazi kuwa makini kwa kuto mhukumu au kumkosea umpendayo kupitiliza au kupitia wivu wako. Hatua ya 7, tafuta mwanasaikolojia au mshauri wako au mtu unayemwamini na utakayekuwa unamweleza mambo yako pasipo yeye kukuhukumu au kukukosoa kwa kile unachokionyesha na kukipitia katika ndoa yako. Basi kumbuka, wivu kidogo ni afya katika ndoa, kwani hutusaidia kujua kuwa kuna mtu anahofia kutupoteza au kupotezana. Kwa hiyo mambo haya machache ambayo niliokueleza yanaweza kukusaidia wewe katika mambo yako ya kutuliza wivu wako katika ndoa yako. Ndoa nyingi zinasumbuka kutokana na wivu. Wivu ni tiba, lakini wivu huo huo ni usumbufu katika ndoa yako. Basi jitahidi sana, jitahidi sana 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 control wivu wako. Usifanye kitu kikawa tofauti kwa mwenzio. Asanteni.